Je, wanawake ni uzuri uketi itikafu au? Wanawake kila wakiketi nyumbani mbora. Mwanamke jamanini, tunene ni ukweli, kila akiwa nyumbani ni bora, na haswa wanawake tunataka kuwapa wasia jamanini, wanawake hela punguzeni mapambo. Wanawake wa Kiislamu mmezidi namna kuipamba salala. Manake hawa wanawake wasoko wa Kiislamu ni hayo huvaa nguo zifupi fupi tu, lakini hawana ma makeup wala na nini sana kama hawa wetu wa Kiislamu. Wanawake wa Kiislamu jamanini, huipamba. We Ramadhani utoke umeitia ma makeup, hawe una saumu gani we? Umevaa shuga limekubana, he, saumu hiyo iko wapi? Ukwambia hii Ramadhani hakuna anayekutamani, aliyokuambia ni nani? Manake wengine ni kweli hadithi iko kwamba Ramadhani mashetani hufungwa. Kuna kijana mmoja alimuuliza shekhe, Shekhe, tumeambiwa kwamba hadithi yatuambia kwamba Ramadhani shetani hufungwa, mbona watu basi umkosea Mwenyezi Mungu unena? Shekhe akamwambia, kwani ule shetani humpoteza ule ambaye si shetani? Ikiwa yeye mwenyewe ni shetani, ana haja tena shetani mwingine? Kuna wengine wewe wenyewe mashetani, hana haja kutumiwa shetani, yeye mwenyewe ni shetani. Shetani hutumiwa ule ambaye si shetani, au sio? Sasa ikiwa yeye mwenyewe ni shetani, kuna watu wao wenyewe mashetani, hawana haja tena kutumiwa mashetani, wao wenyewe mashetani. Sasa hufungwa mashetani kwa wale ambao kwamba wao si mashetani, wasishawishiwe. Lakini wale ambao mmeshetani siku zote wao hawana haja kufunguliwa shetani wala kufungiwa shetani, wao wenyewe mashetani. Kwa hiyo afungiliwe kitu gani? Kwa hiyo wanawake jamanini, na wanawake utakuta ni ukhti yangu, ni mke wangu, ni mamangu, ni binti yangu, na wewe ni hivyo hivyo. Tuwadhibitini jamanini, sawa Ramadhani, sawa iso Ramadhani, mwambie si haki namna hiyo ifanyao. Safari moja kuna bwana mmoja alimwambia mke wake, mke wangu mimi si radhi utoke namna hiyo, kuvaa mashuga namna hiyo, kutoka na kujipamba namna hiyo. Akamwambia mume wangu, utaniwekea ihraji mbele za watu. Yani ihraji ni kama wanitoa nishai mbele za, yani wanikosesha thamani mbele za watu. Mimi nende nimevaa buibui halina kala yoyote, buibui rangi moja kama kaniki, nende mbele za watu hata sina hata kijimeka hapo kwa mbali, nitaonekana sithaminiki. Akamwambia, wewe wataka mbele za watu nisikufanyie ihraji, wewe nifanyie mimi ihraji mbele za Allah. Sasa ni afadhali wewe nikufanyie ihraji kwa watu, wala wewe usinifanyie mimi ihraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuogopeni Mwenyezi Mungu. Kwani lazima ende na makeup? Kwani zifanya kazi makeup? Fanya kazi ni akili yake. Lakini wanawake wamedanganywa, uje uonekane smart smart hivi. Si muhimu aonekane smart. Kuna wanawake wengine kwenye mashirika mengine utafikiri wana bidhaa ni wao wauzwao, wameivalia hushinda tai. Manake wewe ukia badala ya kuangalia zile TV zilizoko pale kwenye shelf, kwa muangalia yeye, waweza kumuuliza dada, na wewe bei gani? Maana alivyoitengeza utafikiri hata yuwazanywa na yeye huuzwa. Hela mtu mkataji tikiti, makeup hiyo na tikiti yahitaji nini? Hela makeup huhitaji hela tikiti huhitaji makeup. Wewe uko kwenye mabasi haya yaliyoko Mwembe Tayari, pia uje na zi makeup, uwe umeivaa nguo zimekubanabana, sikukosa haya na heshima. Kwani ukia na jilbabu, ule mteja atakaokuya tikiti ya Nairobi iko saa ngapi? Saa 3. Da, mbona sikuoni sura zako? Wewe utaka tikiti, utakunona sura zangu? Wewe utaka tikiti, utaka sura zangu? Kuna vitu hata havina haja, lakini wenyewe wanawake wamekuwa rahisi, wameitolea, yani wamekuwa bure, wameikosesha thamani. Ule mmoja alimuuliza babake, baba, mwanamke ajifinikao na asoifinika ni upi mwanamke ambaye kwamba ni muthakafa, yani mwanamke educated, au mwanamke ambaye kwamba katika jamii athaminiwa? Akamwambia, mwanangu, nitakupa jibu. Akatoka naye mpaka dukani, twende. Akamwambia, Hebu nitolee paramandi hapo. Sasa katika zile paramandi kuna nyingine ziko ndani ya mifuko, kuna nyingine zilikuwa zimeshatoka ndani ya mifuko. Akamwambia, huyu mpe hiyo ambayo iko ndani ya mifuko. Ba, utanipaje iko nje ya mifuko? Hujui imetambawa na nini, hujui imeingiwa na nini. Akamwambia huyu ndio mwanamke alioisitiri na mwanamke asioisitiri. Hunu ndio mfano nakupa mwanangu. Unaona wewe umekataa paramandi iliyokuwa wazi, huyu ndio mwanamke aliyokuwa wazi. Na huyu mwanamke aliyojifunika ndio hii paramandi iliyokuwa ndani ya karatasi. Hakumtolea aya, hakumtolea hadithi, akili tu yatosheke. Lakini wanawake wamekwenda sijui mpambana na kidudu mtu gani, amekwenda kuwadanganya kwamba mambo ya kuisitiri, mambo ya nini, ampitiwa na wakati. Haketini muangalie kupitiwa na wakati. Kuna watu hawai kukata tikiti ya kuangalia nyinyi wakaenda zao. Ukwambia sasa makini shati ya pointi. Yeye ana madhambi na wewe uliosababisha akuone madhambi. Wewe mwanamke uyue utokayo nyumbani umeipamba, umeitia lipstick, umeitia manini na manini na manini, ukapita ndiani, kila anayekuangalia yeye hana adabu, na lakini ambaye hana adabu namba 1 ni wewe. Wewe ndio uliowasababisha watu wakose heshima. Wewe ndio uliowasababisha watu wapate madhambi ya kutazama. Na mumewe ndo hana adabu namba 1. Kwa sababu angekuwa na adabu angekuwa na ghera. Jamani, ni ghera, yani ghera ya mume kwa mkewe ni kutokubali mkewe atamaniwe na watu wengine. Nimewahi kukitoa kiswa hichi, kilinikuta mimi, yani hizi zita niliziona live. Tuko airport, mmekaa mimi na kijana mwingine, simu yui, na kule kuna jamaa na mkewe wenda honeymoon. Mkewe meipamba, usiulize tena, mwanamke akiwa handa kuolewa ajipambavyo. Huyu kibarobaro amekuwa kila akishika simu yu chati, lakini huku mato yote yeye chati, mato yote yako kwa yule mwanamke. Yule barobaro mwingine akaniambia mimi, yule mumewe ule, ustadh, hebu zungumza shekhe, zungumza naye bwana, mate kuangalia angalia wake za watu. Nikamwambia wewe usiangalie wake za watu, na wewe mke wako msitiri. Kama ulikuwa umemsitiri huyu angemwangalia. Sasa wewe utukue mwanamke original, si picha, umweke Mbeya barobaro, ulikuwa unataka barobaro afanye nini? Kama ule barobaro ni muhadhab kweli atafinika yeye mato, lakini barobaro barobaro, damu uchemka, ngoma umemwekea Mbeya mato, tafinika mwishowe tachoka. Kama wewe hutaki. Sasa wewe fikiria, huyu ni mmoja tu hapa, ni wangapi wewe ndiani wa kutazamia wake mkeo? Ati kisha yeye wampenda mke wake. Wallahi mimi huambia wale wanawake watokao wamejipamba, waume zenu hawawapendi. Kama walikuwa wamewapenda wangewaonea wivu. Wewe utatoka iye watu wote wakuangalie mke wako wakutamanie. Ajabu wao wanawake hawakubali sisi. Angalia wanawake watupendavyo sisi. Wewe mwambie mke wako, mimi kule kazini bwana nikenda, wallahi wale wasichana wa kule huvaa vibaya vibaya, usiende tena kazini huko. Muona atakasirika mwanamke, lakini wewe ukasiriki mume tena akikwambia. Chengine mtu utasikia huambiwa sana mkewe, yule bosi wangu sijui yuanitaka kama yuanitongoza tongoza, mimi naamini hapo mke wangu wao atadunda tu. La haula wala quwata illa billah ila aliyul azim khabith al-amal. Yani wewe waambiwa haswa na bado mimi nakuamini wewe, hakuna wezao wewe kwa mimi umefika hapa. Badala kumwambia mke wangu, wajua maana kukutongoza ni hiyo ndia wendayo wewe. Kwa hiyo kwa ndia sasa usitie wanda, labda ikiwa kuna kitu atakakutia, tia siki kwa mbali katika hilo buibui lako, akuonaye ashike pua au jitietie mashizi. Lakini wewe ukamnunulie mablue lady, ukamnunulie sijui mafuta gani, mke wako atoke, kisha huna. Wallahi wanawake ushinda wanaume wengi katika wivu. Wewe mwanamke wewe, ingia kwenye gari, mwambie mke wangu keti hapo na mwanamke mwendani wako, mimi nitaketi hapa kuna mwanamke. Akwambia aah. Lakini yeye mwanamume aweza kumwata mume mkewe, keti tu hakuna neno, huyo ni bro. Ha? He, yawezekana namna hiyo, lakini mwanamke hakubali. Angalia mwanamke wewe ukiipamba, yeye ataka mwanamke aonekane smart, lakini ukwambia bwana tahadhari, manake ulivyotokea leo hatari kwa usalama. He, Inamisha mato, mtu akikuangalia akikufungia ito moya, wewe funga yote mawili usimuone. Sema kufungia moya, wewe mfungie yote mawili, haya atakuona. Mkeo ukwambia namna hiyo nini? Akuprotect. Lakini sisi hatuwa protect wake zetu, tutawata watoke namna utakavyo. Kwa hiyo funga hii Ramadhani na usiwe ni sababu ya kuwafunguza wendani wako ndani ya Ramadhani. Kadhalika hakikisha jamanini, katika makosa makubwa yafanyikao wengi husikitisha, tahari iftar an halal. Hakikisha ukufuturu futuru kwa halali. Afadhali uye msikitini una mai kuliko kujepa, kuliko kutukua mali ambayo hayasihi ukafungulie mwadhini. Hakikisha umepata kufuturu kwa halali. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba hayafai katika Ramadhani, tarku lagwi wal mushatama, kuata kunena maneno machafu. Kuna watu hata stori za mipira mpaka Ramadhani. Yule fulani fulani ameenda timu fulani, ya kuhusu niende kokote, wewe atakiani? Wewe umekwenda msikiti gani? Yaani mambo ya timu pia Ramadhani sisi tumekuwa tuna timu. Ramadhani pia huwazungumza watu la yusminu wala yughni min juu. Mimi siku moja naliwahi kumwambia mtu akakasirika, lakini ndio ukweli. Nikamwambia, wewe penda sana timu fulani. Wallahi ikifungwa silali. Kamwambia huona hiyo ukifa ufufuliwe na wao. Usiniombe. Sasa basi yani kuwapenda. Si wewe wapenda? Na mimi napenda bwana, wallahi ikifungwa uona kosa raha. Basi inshallah takuombea Mwenyezi Mungu ukifa ufufuliwe kwenye na wale maplayer wa timu hiyo. Uona hii, ustadh. Hey, mbona ustadh unatakia mabaya? Oh, si mimi, ni wewe umewapenda. Wapende masahaba. Yaani kuwapenda watu hao? Mpaka Ramadhani wewe wafikiria wao. Mpaka Ramadhani waangalia habari zao. Subhanallah. Yaani Ramadhani pia ukimwona ameshika simu utaona usoma Qurani, kumbe usoma. Kisha umwambia mwandani wake, bwana tushamnunua. Mmenunua nini? Tumeshamnunua. Umetoa shilingi ngapi wewe? Imekuwa yeye hununua. Bwana umesikia? Bwana ili jinga kweli nini? Ashamuuza bwana. Amemuuza, ameuza nini? Amemuuza player. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hey, tuweni na akili jamanini. Kisha mtu hisabu yeye ana akili, kuketi yeye saa zote ni kufikiria fulani imeingia au fulani imetoka, fulani imefunga, akifungwa ya kuhusu nini? Akifunga wapata nini wewe? Nilifurahi neno la mtu mmoja aliulizwa, bwana bado wewe uko timu fulani? Akanena mmetoka. Mbona bwana umetoka? Kana walipwao hutoka, mimi wa bure uketiani. Wale walipwao nao walitoka, hawe wa bure uketiani. Walipwao hujiuzulu, kwa nini wewe usijiuzulu? Jiuzulie mbali, utapata nini? Kwani wewe wapata nini sasa? Stress tu. Kuna watu wameteta na wake zao, bwana hebu tafadhali niate mimi mwenyewe nina stress zangu. Stress zako nini? Nimetolewa UEFA. Haula, ndani nimetolewa peponi. Sasa hebu tutieni akili paka Ramadhani basi, paka Ramadhani. Wanawake nao wana hizo zipendi zao za kina ZTV paka Ramadhani. Paka Ramadhani yeye hamu hivi huyo afikiria itakuwaje tarawehe na kipindi. Tena ukwambia tarawehe kipindi, tarawehe kipindi, hajui afanye jambo gani, hajui afanye kitu gani ambacho kwamba ni ashike tarawehe au awate kipindi. Akenda kwenye tarawehe henda, lakini nkama kaannama yusaquna ila almaut wa hum karihun, utafikiri upelekwa kwenda kuuawa. Yenda kwenye tarawehe, lakini huku mwili uko msikitini, moyo uko nyumbani, ufikiria si huyo leo atamjibu nne. Yeye uko ndani ya swala na ufikiria, akiingia nyumbani hamu, nipeni habari inkuwaje, kisha alimjibu nini? La, Ramadhani ifarighishe, ni wewe na Mola wako, ni wewe na ibada yako. Tukimalizia, Kwa sababu yao ndo twafunga darasa insha Allahu taala, ni mpaka hili darasa la usiku. Hakuna darasa Ramadhani saa hizi, watu watakuwa kwenye tarawih. Darasa la usiku insha Allahu taala mpaka tumalize sita, maanake sisi pia sita wankama Ramadhani, tumalize sita. Tukimaliza sita insha Allahu taala tutawatangazia ni lini twaanza. Wasia wangu, tafadhalini, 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 Waislamu tusitete kwa ajili ya mwezi, tusitete kwa ajili ya mwezi. Atakaye kufuata Saudia nafuate, atakaye kufuata Jamaika nafuate, atakaye kufuata Amerika nafuate, atakaye kufuata Israeli nafuate, na sisi tufuatao mbingu zetu tuwateni, msitulaumu. Kila mmoja na uhuru wake. Sisi hatutowalaumu, fuatani nchi mutakayo. Manake ukweli wa mambo kufuatwa Saudia tu, hakuna nchi nyingine. Na Mungu ajalie mara hii nitaka kuonekane mwezi ule nchi ambayo kwamba hupingana na Saudia. Mara hii ni ya Rabbi, mimi naomba uonekane Qatar, tuangalie watu watafunga. Si Qatar, manake kuonekana Qatar Saudia hatofunga. Guarantee. Ukionekana Qatar Saudia hatofunga, na ukionekana Saudia Qatar hatofunga. Ukionekana Qatar Dubai hatofunga, ukionekana Dubai Qatar, guarantee nawaambia. Sasa tuangalie uonekane Qatar, tuangalie twafuata ni mwezi au twafuata ni nchi. Ala kuli hali hatuwalaumu, wafuate watakapo, lakini sisi tuombalo na sisi tufuatao hii mbingu yetu, alhamdulillah, kwa mbingu yetu pia inao mwezi, tuwateni tutakavyokufuata na sisi kihuko, lakini isiwe ni zita. Hey, fulani imefanya kadhaa, mmekwambia fuata nchi utakayo wewe, lakini yatakubainikia kwamba haya mambo ni siasa, hii mambo si dini. Ya yeo tunataka mwezi wa hapa, yeo hatutaki mwezi wa hapa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.